Naam, mtazamaji wa Jamvi Online TV, tayari tumekutana na dada yetu mpendwa na tuna mambo kadhaa ya kuweza kuzungumza naye. Kama unavyotambua, kipindi hiki ni kipindi ambacho kinaigusa kabisa jamii, hasa wale ambao wanakuwa moja kwa moja wanakutana na changamoto mbalimbali katika maisha yao ya kila siku. Na sisi hapa tumefika kwa lengo la kuweza kuzungumza na mpendwa wetu, tujue ni changamoto gani ambayo anaipitia, tuweze kushikamana naye. Lakini tufuatilie basi katika hiki ambacho tunakizungumza sisi na yeye.
Kwa utambulisho wa majina yangu naitwa Salma Mohamed Wage. Mimi ni mama wa watoto wawili, ni mjane. Nasumbuliwa na maradhi ya baridi yabisi, arthritis. Maradhi haya yamenianza 2016. Siku hiyo nakumbuka nimelala, asubuhi nimeamka nataka kutoka kwenda kufanya shughuli zangu, naona viungo vyote, sehemu zote za viungo zinaniuma, maumivu makali makali kupita kiasi. Na wakati huo marehemu mume wangu bado yuko hai, mume wangu hajafariki. Kwa hiyo nikamweleza mwenzangu. Katika kumweleza mwenzangu akanieleza, akaniambia kama hali ya hewa pengine kutokana na kazi zako, kwa sababu mimi nilikuwa mjasiriamali, nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo, nachukua mitumba Ilala huko Mchikichini au vitu madukani na sambaza maofisini, majumbani kwa watu, ndio biashara zangu. Kwa hiyo katika hizo biashara zangu inabidi nitembee sana kutafuta wateja. Kwa hiyo ni kwa muda mwingi kwenye shughuli zangu natembea. Kwa hiyo katika kutembea kwangu nilikuwa najua katika ile hali iliyonitokea ni ile hali ya kutembea muda mrefu. Kwa hiyo kwa siku hiyo sikuweza kutoka, nikachukua dawa nikala, nikalala. Basi siku ya pili ile hali ikaendelea tena. Kuendelea tena ikabidi niende hospitali. Nilivyoenda hospitali wakanipima nikaonekana sina kitu, sina matatizo yoyote. Kwa hiyo akaniambia tu labda uchovu na nini, endelea tu kula dawa za maumivu. Nikapima kila kitu, malaria nini, sina kitu. Kwa hiyo nikaendelea kula dawa za maumivu. Hali lakini ikawa haibadiliki, ikawa inaendelea. Nikarudi tena hospitali. Niliporudi tena hospitali nikaambiwa hivyo hivyo. Nilivyoambiwa hivyo nikawa naendelea hivyo kula madawa maumivu. Siku zinakwenda na miaka inakwenda. Mara ya mwisho nilipokwenda tena hospitali nikaambiwa kama hii pengine upungufu wa vitamin na calcium mwilini kutokana na umri tena unakwenda, na saa nyingine unataka kuingia kwenye mabadiliko ya kimwili ya mwanamke, pengine ndio vitu vinaweza vikabadilika kwenye mwili wako, ndio maana hali inatokea. Kwa sababu mimi inanisumbua joint zote za mwili, mwili mzima manake. Basi na mimi ile hali nilikuwa naiona nikakubaliana na hicho kitu, kaona ni kweli, kwa sababu ni maumivu tu, kwa sababu mimi napata tu maumivu kwenye joint, mgongo, kiuno, yani joint zote, nyonga, mikono, yani viungo vyote vya mwili, maumivu makali makali kupita kiasi. Ha? Unaweza ukalala leo ukalala vizuri, siku ya pili yake unakuta ile hali inarudi. Unaweza ukakaa siku mbili ukaa vizuri, ile hali inarudi. Basi daktari akanishauri akaniambia kula sana vitamin aina mbalimbali na kula na calcium sana, mboga mboga za majani, matunda, na ufanye mazoezi sana na unywe maji sana. Basi na mimi nikawa najitahidi kufanya hivyo vitu, nikawa nakula, najitahidi kufanya hivyo vitu kwa uwezo wangu, lakini kwa sababu vitu vyote vinahitaji pesa. Na wakati huo hali imeshabadilika, kwa sababu mwenyewe ndio nilikuwa mjasiriamali. Ha? Na hata mume wangu alivyokuwepo hakuwa na kipato hicho, alikuwa na kipato cha kawaida. Kwa hiyo na matatizo mengine yanavyojitokeza ikawa vitu kidogo vinakuwa vinalegalega, japo tunapambana navyo. Basi hiyo hali ikaenda ikaendelea ikaendelea hivyo, tunapambana na matatizo ya maradhi, natafuta kila njia, watu wakinielekeza kula dawa hii labda maumivu yatakwisha ya viungo, najaribu. Nikiambiwa kula dawa hii ya viungo vitakwisha, maumivu yatakwisha, najaribu. Kadri siku zinavyokwenda na mimi naona itaisha kesho, itaisha kesho. Ha? Siku zinakwenda, miaka inakatika, kumbe vile vitu vinaendelea, haviishi. Ilivyofika 2017 mume wangu akafariki. Ha? Mume wangu alifariki, tukamzika. Alifariki 2017 mwezi wa 9 tarehe 28. 2018 ilikuwa mwezi wa pili nakumbuka, asubuhi.
Tusharudi kwenye msiba. Basi natoka zangu chumbani zangu bafuni, nimepiga kama hatua 3 4, nikadondoka. Nikapata maumivu makali, nikadondoka. Katika ile kudondoka watoto wakaja wakaniokota, wakaniingiza chumbani, wakaniweka kitandani nikapumzika. Basi nikakaa. Nilipopumzika baada hapo jirani zangu wakaja, akaja jirani yangu mmoja akaniambia basi twende hospitali. Akanichukua akanipeleka hospitali kwa jirani hapa sio mbali na kwangu, kuna Wakorea. Tukaenda pale. Tulipofika pale wakanipima. Katika kupima ndio wakanitambua kama na arthritis ambayo wanasema kwa jina jingine baridi yabisi. Basi nikaanza matibabu pale na mazoezi, na wao wakaniambia kama hii ya muda mrefu sana, kwa hiyo imeenea mwili mzima. Kwa hiyo inabidi nifanye tiba sana kwa sababu mwisho wa siku inalemaza. Na mimi ndo dalili zilizokuwa ambazo nasema mwisho wa siku inalemaza, hizo dalili ndio ilikuwa ishakuwa tayari, kwa sababu ilikuwa ishakuwa tayari, miguu imepinda, mikono imepinda, lakini mimi sikuelewa, nilikuwa najua tu hiyo upungufu wa vitamin, upungufu wa calcium, yani sikuelewa binadamu sema la kweli. Na kila kitu mitihani ya Mwenyezi Mungu itakukuta vitu vingine huwezi kuvifumbua haraka, na Mungu anapokupa jambo inabidi unalipokea. Unapolipokea sasa inategemea unavyolipokea. Sasa na mimi nilikuwa nishalipokea, naomba Mungu sana, Mungu sana. Wakati nimeenda hospitali, jirani yangu alijitolea akanazima wheelchair yake. Walikuwa na wheelchair, lakini wheelchair yenyewe pia so nzuri, haina miguu. Alafu nikikaa kama inaniumiza mgongo kwa sababu jinsi ilivyokaa.
Sasa baada ya hapo msaada wa wewe kuendelea kupata matibabu, na wewe ulikuwa ndo mama ambaye unategemewa kwenye familia na ndo mjasiriamali kama unavyotuambia, nini kiliendelea baada ya hapo? Pole sana, pole mama.
Ni ngumu kwa kweli. Unajua unapopata mitihani huwezi kueleza kila kitu. Huwezi kusema kila kitu. Haiwezekani kusema kila kitu. Lakini vitu vingi unapitia mapito mengi. Inabidi tu useme vitu vichache na vingine unamshukuru Mungu kwa sababu pia utapitiliza, utamkufuru na Mungu pia. Kwa hiyo inabidi useme vitu vichache na ushukuru Mungu. Baada ya pale, yani nikawa naishi kwa misaada ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo unapozidiwa inabidi mimi niwape taarifa ndugu jamaa marafiki, niwaombe, jamani naomba hichi, naomba hichi. Mwenye kujaliwa ananipa, sojaliwa ananipa, lakini kwa naishi kwa misaada ya ndugu na majamaa na marafiki. Na hata wenyewe wakiona wataona, watajua kwa sababu walikuwa wananipa. Lakini sasa na wao pia wana majukumu yao, wana shida zao na matatizo yao, na sio kila siku atakupa, na sio kama kila siku alikuwa ananipa. Mtu ananipa anapokuwa nacho, anapokuwa hana haiwezekani. Kwa na mimi sasa siwezi kupata zile tiba kisahihi inavyotakiwa, kwa sababu natakiwa nipate zile dawa. Nipate dawa, nipate na nani, kama pale kwa Korea lazima uende kuna mashine. Unaenda pale kwenye mashine zao, pia siwezi kwenda kwa sababu sina pesa, na pia nikitaka kwenda lazima niwe na usafiri, niwe na wheelchair, na wheelchair pia na gari pia niwe nayo. Inishushe pale ndio nifike pale hospitali. Na yote inahitaji lazima uwe na uwezo, na mimi uwezo huo sina. Na mazingira sasa hapa kwangu yamekuwa magumu kwa sababu hao pia ambao niko nao inabidi sasa washindwe kufanya vitu, inabidi saa zote niangalie mimi.
Labda ungetuambia Auntie Salma, hali ya wewe sasa hivi ukitaka kutoka na kwenda sehemu nyingine iko vipi?
Siwezi kwenda kokote zaidi hapa kitandani. Na bahati nzuri au mbaya sina choo cha chumba changu hakina choo. Inabidi lazima niende ukumbini. Na mazingira ya nyumba yangu, choo changu kilivyo, hii wheelchair haiwezi kufika pale. Kwa hiyo inabidi ni shughuli zangu zote za kimaumbile nizifanye hapa. Kama haja ndogo hapa hapa, haja kubwa hapa hapa. Nikitaka taka kama kujipangusa pangusa, kujinani mwili wangu hapa hapa. Hata nikitaka kufanya ibada pia kumwomba Mungu ni hapa hapa kitandani. Kwa kifupi kila kitu changu nafanya hapa hapa. Sasa na mazingira hao wanaonizunguka hawawezi kuniacha kwa sababu siwezi kujisaidia, inabidi nisaidiwe. Kwa hiyo inabidi saa zote niwepo nao. Na hakuna mtu anaweza kufanyia kitu kama hicho. Mimi mwenyewe sikufikiria kama mgonjwa ni mkubwa hivi. Lakini Naweza kusema ni ugonjwa ni mkubwa sana, kwa sababu hata ukilala unaweza ukilala upande mmoja, upande wa pili huwezi kugeuka. Maana mabega yote yanauma, mgongo unauma, kiuno kinauma, kila kitu kinauma. Huwezi kugeuka upande wa pili. Ukitaka kugeuka lazima ugeuke mzima mzima.
Labda ushirikiano wako au mahusiano kati ya wewe sasa na jamii ambayo inakuzunguka, lakini pia ndugu, kwa sasa tangu umekuwa katika hali hii yako vipi?
Mahusiano yangu na jamii na ndugu yako vizuri, nashukuru, lakini huwezi kuwapa mzigo mkubwa. Kila mtu sasa hivi anasema hali ya maisha imekuwa ngumu, hali ya kiuchumi imekuwa ngumu, na wakati mwingine pale unapohitaji yeye hana. Unajua hakuna kitu kibaya kama tegemezi. Mimi hakuna kitu kinachoniuma, mimi nilikuwa nafanya shughuli zangu mwenyewe. Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe.
Basi, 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 basi,
Mungu nisamehe, Mungu nisamehe.
basi, Mwenyezi Mungu ataleta wepesi wake. Basi, basi, Mwenyezi Mungu ataleta rehema zake.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Mwenyezi Mungu ataleta rehema zake.
Sasa unajua kwenye wakati hali kama hii huwezi kuwatupia watu lawama. Kila mtu ana matatizo yake na kila mtu ana majukumu yake. Wananisaidia kwa uwezo waliochokuwa nacho. Niko nao bega kwa bega, siwezi kusema tena. Nawashukuru sana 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 sana. Mwenyezi Mungu awazidishie, sio mimi peke yangu, na mwingine yote akitokea pia wawasaidie. Siwezi kuwataja wala sio nani, ndugu jamaa marafiki wote wananisaidia na niko nao, na huwezi kuamini mimi napata faraja sana kwa sababu ya yani jamii inayonizunguka kama ndugu, rafiki, kwa sababu mimi na simu, hii simu kama watu tunaonana. Kwa hiyo unakuta mara nyingi watu wanakupigia simu, unajikuta mara nyingi unaongea na simu mpaka unasahau tatizo lako. Kwa hiyo pia nayo ni faraja kubwa wananipa. Hata kama mtu hakupi kitu, lakini ile kunipigia simu kuniuliza hali yangu, mimi nashukuru kwa sababu najikuta nasahau hata lile tatizo langu. Na ndo hali ndio imekuwa kama hivyo, imekuwa hali ngumu kwangu. Siwezi kutembea, siwezi kufanya kitu chochote, siwezi kujisaidia, hata kupiga hatua kwenda chooni. Kwa hiyo hapa kitandani kwangu kila kitu changu namalizia hapa hapa. Kwa hiyo ndoo yangu ya kujisaidia haja ndogo ndio hiyo hapo, ndoo yangu ya kujisaidia haja kubwa hiyo hapo. Ili beseni nafanya kutawazia, na kama nikitaka kujipangusa pangusa, hii ndoo ndo natia maji ya kufanya pia nao kujipangusa pangusa. Kwa hiyo choo changu niko hapa hapa, haja ndogo haja kubwa hapa hapa, kula kwangu hapa hapa, ibada yangu swala yangu pia nafanya hapa hapa, kila kitu changu nafanya hapa hapa, mswala wangu hapa, nafanya ibada yangu hapa hapa, kila kitu changu nafanya hapa hapa, na swali hapa hapa, najisaidia hapa hapa, kila kitu changu nafanya hapa hapa, siwezi kupiga hatua kwenda kokote. Ndio maana nimesema naomba atakayejaliwa, atakayeguswa matibabu, lakini pia asitoke kwenye matibabu, pia na nahitaji pia na msalani. Sehemu yangu ya chumba ni kubwa, naweza kupata kijisehemu kidogo na kupata sehemu ya kujistiri kwenda msalani ili niweze kukaa vizuri na matibabu. Naomba mnisaidie, sina cha kuwalipa, Mungu ndo atawalipa. Hali mitihani tumepangiwa waja, haikwepeki. Kwa hiyo nashukuru kwa kila namna moja na nyingine, kwa yoyote atakayeguswa na tatizo langu anisaidie niendelee na matibabu haya maradhi yangu arthritis, kwa jina jingine wanasema baridi yabisi. Pia nipate wheelchair na hiyo na hicho nani masijala pia nayo niweze kumalizia shida zangu. Na mwingine yoyote pia akiona pia anahitaji, kwa sababu mi bado binadamu naishi, na katika kuishi kuna mambo mengi, kuna changamoto nyingi. Akiona anataka kunisaidia, siwezi kusema ni kitu gani au kitu gani, lakini akiweza anataka kunisaidia kitu kingine ili niweze kujikimu kimaisha, pia nitashukuru.
Ili maisha yaendelee. Sasa hivi mimi siwezi kujisaidia. Nimekuwa mtu wa kuombaomba ili niweze kukidhi mahitaji yangu. Na katika kuomba kuna kufanikisha na kutofanikisha. Mwingine anacho, mwingine hana. Kwa hiyo inakuwa mtihani bado uko pale pale. Na ndio maana siwezi kupata tiba sahihi inavyotakikana, kwa sababu pale unapohitaji matibabu, unapokuwa huna hela, unatafuta msaada na unayemtafutia msaada naye pia hana, inakuwa mtihani. Kwa hiyo yale maradhi nayo, na maradhi yenyewe wanasema haya yanasambaa. Yakitoka kwenye viungo kama hivi naingia kwenye viungo vingine, nafika mpaka kwenye moyo. Kwa hiyo kama hupati matibabu sawa sawa, mazoezi, vyakula, hiyo lishe, kwa hiyo unaweza pia kupata stroke wanasema. Yaani vitu vingi, sio kama vile tunavyofikiria, lakini ugonjwa mkubwa.
Lakini pia katika kupambana na hali hiyo, utaona hapa kuna rundo la madawa za vitamin ambazo amekuwa akizitumia wakati akienda hospitali na kupewa utaratibu na madaktari. Hizi ni moja kati ya dawa za vitamin ambazo dada yetu mpendwa wetu anazitumia kwenye maisha yake ya kila siku. Hivyo basi bado anahitaji kuendelea kupata vitamini zaidi, lakini kupata matibabu ya kina, na amekueleza vizuri kwamba anashindwa kupata matibabu mazuri kwa sababu hana msaada wa moja kwa moja. Msaada alionao ni wa kuungaunga tu. Lakini wapo Watanzania ambao wao Mungu ameweza kuwagusa kwa namna moja ama nyingine, na wanaweza wakaonyesha nia yao ya kutaka kumsaidia. Msaada wa aina yoyote ulionao, sisi tutakuja tutaukabidhi moja kwa moja, na hata wewe mwenyewe ukipenda kuwa miongoni mwa watu ambao watapenda kuja kumuona na kuzungumza naye na kujua hali yake kiujumla zaidi, tutafanya hivyo. Alipoanza kupata maradhi haya ya kutotembea vizuri, hii ndo ulikuwa mguu wake ambao anautumia katika kuhakikisha anaweza kutoka eneo moja na kuelekea katika eneo jingine. Lakini baadaye hali iliendelea kuwa ngumu zaidi na majirani wakazidi kuongeza misaada na wakaweza kuleta hiki kifaa kwa ajili ya kuweza kumsaidia yeye kutoka sehemu moja na kwenda nyingine. Lakini kilichotokea, hakuweza kutumia kifaa hiki kwa sababu hawezi akasimama, hawezi akastahimili kusimama peke yake. Kwa hiyo hiki hakijaweza kumsaidia kwa lolote. Kwa hiyo bado ni ana mahitaji ya kuweza kupata msaada zaidi, na hii ndio wheelchair ambayo anaitumia kwa kipindi hiki kama unavyoiona. Haina sehemu ya kuwekea miguu. Tunatambua hapa kuna kuwa na vifaa ambavyo anaweza akaweka miguu, lakini pia akakaa vizuri kabisa na akafanya shughuli yake. Lakini katika wheelchair hii hakuna sehemu ambayo anaweza akaweka miguu, na yeye miguu yake kama alivyotuambia ina changamoto kubwa. Lakini hii wheelchair nayo si ya kwake kama na kwamba anaimiliki moja kwa moja. Ni moja kati ya majirani ambao wameguswa na tatizo lake na wakaona si vibaya, basi wakamjalia hata hiki kidogo, akaendelea kusukuma siku zake. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unaangalia kipindi hiki, ni fursa kwako sasa kuweza kuhakikisha kwamba unaweza kuguswa moja kwa moja na unaweza ukachangia wheelchair, una uwezo wa kuchangia fimbo nyingine nzuri ambayo anaweza akatembelea, unaweza kumsaidia mtaji kwa ajili ya biashara, kwa sababu alikuwa ni mfanyabiashara kabla hajaguswa na tatizo hili. Kwa hiyo ni wakati wako basi, mpenzi mtazamaji, shirikiana nasi pamoja katika kipindi hiki cha Nishike Mkono kuhakikisha tunamrudisha katika maisha yake ya faraja na yeye akaenjoy basi kufurahia uwepo wake duniani.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.